Kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia hoja iliyopo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wabunge wote waliompongeza Rais kwa wazo hili, lakini niungane na wabunge wote waliompongeza Rais kwa maamuzi magumu aliyoyafanya. Tukumbuke rais huyu ana muda wa miaka miwili na nusu au mitatu, hajatimiza mitatu kamili. Lakini rais amefanya mambo makubwa sana, ikiwepo kuamua maamuzi magumu ya kufanya mji wa Dodoma uwe makao makuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mimi mwanzo nilipata shock alivyoamua kipindi kile mwanzo tu anaanza, kwa sababu wakati anaamua ndio alikuwa ameamua elimu bure, ndio alikuwa ameamua kujenga reli, ndio alikuwa ameamua kununua ndege, ndio alikuwa ameamua kuendeleza kujenga flyover, ndio alikuwa ameamua mambo chungu mzima katika nchi hii. Nikasema jamani, yatawezekana.
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
Lakini kwa mshangao mkubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii mji mkuu wa Dodoma
Taarifa shule mama.
Kaa chini.
na unaendelea kwa kasi kubwa sana. Mambo yote mengine ya reli yanaendelea, ndege zimeendelea kuja na karibia zitafika 7. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja hii aliyoitoa Mheshimiwa Simbachawene, lakini pia naitakia serikali yangu kila la heri pamoja na Mheshimiwa Rais ili waweze kutimiza jambo hili, na wale wote waliokuwa wanaona kwamba haiwezekani basi waje waone aibu. Na juzi tu wametekeleza kugawa tablet kwa shule zote za msingi, jambo ambalo huwezi kuliamini kwa haraka haraka ukizingatia rais huyu ana muda wa miaka miwili na nusu tu. Amegawa tablet ili walimu wetu wa shule za msingi wazidi kufundisha vizuri. Angalau Mheshimiwa kaka yangu Sugu alisema ile ni ahadi hewa, lakini nimpe taarifa tu kwamba Mheshimiwa Rais ameshaitekeleza. Sasa hivi walimu wa shule za msingi wanatumia tablet. Naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais, naendelea kumwombea kila laheri ili aweze kufanya yale yote aliyokuwa ameyakusudia, na tutaendelea kumuunga mkono na kumtia moyo pale panapostahili. Asante sana kwa fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa.